Wangu siku ya nyanya.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa kule jijini Nairobi, huku National Police Service kupitia kwa Nairobi Regional Commander wameweza kuvunja kimya kuhusiana na hayo maandamano ya siku ya kesho. Cha kustaajabisha watazamaji wangu, Regional Police Commander kutoka kule jijini Nairobi Issa Mohamud anasema ya kwamba hawajaweza kupata barua yoyote kuhusiana na hayo maandamano ya vijana wa Gen Z ya siku ya kesho. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi pamoja na kule Mombasa, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji wa Kenya wanaendelea kujiandaa, sio vijana wa Gen Z peke yake, makundi mbalimbali ya Wakenya wanaendelea kujipanga ili kujitosa kwenye maandamano ya siku ya kesho. Lakini nayo serikali, watazamaji wangu, kupitia kwa National Police Service wanaendelea kujiandaa pia kwa upande mwingine ili kuhakikisha kwamba kama kuna maandamano ambayo yatafanyika hapa nchini Kenya yatakuwa ni ya amani na utulivu, hakuna kuiba, hakuna kuharibu mali za watu wala kuiba mali za watu. Endapo utapatikana na kosa kama hilo, kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Nairobi Regional Police Commander Issa Mohamud ni kwamba utaweza kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kukamatwa na kupelekwa kizuizini. Sasa watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na Bob Njagi, mmoja ya wanaharakati hapa nchini Kenya ambao mara kwa mara wamekuwa wakijitokeza kutetea Wakenya, kutetea haki za binadamu. Na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba amekamatwa kule maeneo ya Kitengela, ndio amezuiliwa sasa hivi kwenye kituo cha polisi. Inasemekana ya kwamba amekamatwa kwa makosa ya kuchochea haya maandamano ya siku ya kesho ama kuwachochea vijana wa Gen Z wajitose kwenye maandamano ya June tarehe 25 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Hatujui kama wataendelea kumweka pale kizuizini ama watamwachilia baada ya haya maandamano kukamilika, kwa sababu Bob Njagi ni mmoja wa Kenya ambao tuko 100% sure kwamba kesho angeweza kujitokeza kwenye hayo maandamano ya kuendelea kuwakumbuka vijana wa Gen Z ambao walipoteza maisha yao, wengine wakaumia na wengine watazamaji wangu wakawapoteza wapendwa wao kwenye hayo maandamano ambayo yalifanyika kule jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya. Watazamaji wangu, kule Mlima Kenya pia hali ni hivyo hivyo. Hali ni ya wasiwasi kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye yuko na hofu na haya maandamano ya siku ya kesho ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Yeye kwa mapenzi yake hataki haya maandamano yaweze kufanyika kwa sababu serikali imepanga kutumia mbinu ambazo ni za kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji, kwa pengine kuwapiga tear gas, kuwapiga marisasi ama kutumia mbinu yoyote ile ili kudhibiti haya maandamano ya siku ya kesho. Mpaka goons, kulingana na Rigathi Gachagua, anasemekana kwamba kuna goons ambao wamepangwa na serikali ili wakuje kutatiza na kuzuia maandamano ya siku ya kesho. Na katika hizo vuta ni kuvuta, watazamaji wangu, huenda kuna watu ambao wataumizwa na hata kupoteza maisha yao, kwa sababu wakati maandamano yamekuwa yakijiri hapa nchini Kenya, kumekuwa kukiripotiwa visa vya mauaji. Kwa mfano maandamano ya hivi majuzi kule maeneo ya Laikipia County, pale Nanyuki, wakati wananchi walikuwa wamejitokeza kupinga kutengenezwa kwa Ebola Quarantine Facility, maofisa wa polisi walijaribu kutumia nguvu zaidi na watu watatu ilikadiriwa kwamba waliweza kupoteza maisha yao. Kwa hivyo watazamaji wangu, yeye Rigathi Gachagua anaomba vijana wa Gen Z wakae nyumbani, wasishiriki kwenye hayo maandamano, kwa sababu kile ambacho kitakuwa kinawakumba huko ni jambo ambalo sio zuri kabisa. Je, vijana wa Gen Z nawauliza tena, mtasikiza ushauri wa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua msitishe maandamano, ama bado mmesema ya kwamba kesho ni kesho na kama vile ambavyo mlikuwa mmepanga mko tayari kwa lolote, mtakuwa mnaendelea na maandamano yenu? Niachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section.
Na nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho, vile ambavyo serikali imejiandaa mpaka kwa kutumia goons kudeal na yeyote ambaye atakuwa anaingia kwenye hayo maandamano. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na jamii yetu. Huyu Moses Kuria na Ichung'wah, ile maneno wanapanga ya kutoa fujo, ya kupanga wahuni kuja kupiga watu na kuchoma mali, ati ndio tusemekane ati sisi ndio hatutaki William Ruto peke yetu. Hata huyu Aden Duale alikuwa anasema ati hii shida iko tu mlimani. Everybody is against Ruto including his Kamagut backyard. Ako na shida na yeye, sio sisi. Sisi ni watu peace loving, na sisi hatutaki fujo, sisi ni watu ya amani. Sisi tunataka kuuliza Moses Kuria, wewe utatumika mpaka lini kuhangaisha watu wenu? Wewe Ichung'wah, last time ulipanga ukachoma Kikuyu police station, ukachoma courts, alafu unataka kuwekelea watu washitakiwe tena terrorism. Wewe Moses Kuria, kazi yako ni kulipwa na Murkomen kupanga goons kuja kuhangaisha jamii yako. We know what you are planning and we shall call you out. You want to hijack these demonstrations to cause fear and mayhem in the mountain so that the mountain people can be seen to be violent people. Na ndio serikali iwahangaishe, ndio viongozi wakamatwe wapelekwe kotini. Hiyo yote tunajua. Police are complaining, wanaambiwa ati wawachie goons wafanye kazi. Police are being told to escort goons. Murkomen ndio mwenye kulipa goons. Jana ameenda Citizen, he cannot talk. Alikazwa mpaka akawa confused. Anasema ati goons ni watchmen. Akionyeshwa video anajifanya haoni. Murkomen is the one paying goons to cause violence in this country. The day we were attacked in Witima ACK, Murkomen mwenyewe ndiye aliwalipa. Siku nilitoka America ndiye alilipa goons. Hata hii ya kesho kutwa yeye na Raymond Omollo Kenya. Alafu ndio waseme ati hii maandamano imekuwa hijacked na opposition. Opposition has no business causing violence. Sisi tunataka kutoa William Ruto kwa kiti kupitia kwa debe next year. And we are too busy looking for a single presidential candidate to face William Ruto. We have no, as we want to remove William Ruto from office in a constitutional mechanism that is provided by the law. And we are asking our people, annoyed as they are, to cool down and to suppress their anger. They'll have an opportunity to express their anger next year on the 10th of August kwa debe. Hapo ndio mambo yote itakuwa, si ndio? Si tumesema yote? Wamesikia hawajasikia? Haya, sawa Emily, wacha sasa tuongee mambo yetu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kumsikiza, huyo ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho. Na kama vile ambavyo nimekufahamisha hapo awali ni kwamba yeye Rigathi Gachagua anapendekeza ama anawaomba vijana wa Gen Z waweze kusitisha haya maandamano na badala yake wasubiri kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini haya sio maandamano ya kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Haya sio maandamano ya kutaka William Samoei Ruto ajiondoe uongozini. Hapana, haya ni maandamano ya ukumbusho, lakini ni maandamano ambayo yanampatia William Samoei Ruto na serikali yake hali ya wasiwasi na hofu. Inampatia kipindi kigumu kwa sababu kudeal na hawa vijana wa Gen Z sio rahisi. Wanaweza kusema kwamba wanajitokeza kwenye maandamano ya amani, lakini katika hiyo vuta ni kuvuta, unapata kwamba kuna wengine ambao wamekuja kufanya wizi, wamekuja kupora mali, wengine hata wanaanza ghasia, wanaanza kuchoma matairi barabarani, wanafunga barabara, na hapo nayo serikali ndio inalazimika kuanza sasa kufyatua marisasi na kutumia tear gas. Kama kuna eneo ambalo watazamaji wangu limelindwa ni kule jijini Nairobi, na kwa hivyo hatujui kesho hali itakuwa namna gani wakati vijana wa Gen Z na Wakenya wengine kwa ujumla watakuwa wanajitosa kwenye maandamano ili kuwakumbuka wenzao, kuwafanyia anniversary kwa kupoteza maisha kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui nyinyi mko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho, ambapo unaona kule Kisumu wao wamepinga maandamano. Pia kuna baadhi ya makundi pale jijini Nairobi ambao wanaisupport serikali ya Kenya Kwanza ambao pia wamepinga kushiriki kwenye hayo maandamano.
Na kwa upande mwingine kuna wale sasa vijana wa Gen Z ambao wanasema kwamba kesho ni kesho, lazima waweze kujitokeza kwenye hayo maandamano. Kule jijini Mombasa tayari ujumbe umefika kwa polisi ya kwamba kutakuwa na maandamano huko, mambo yako shwari, isipokuwa tu hapa jijini Nairobi, Nairobi Regional Police Commander anasema kwamba bado hajaweza kufahamishwa kuhusiana na hayo maandamano. Yeye anayasikia haya maandamano ya Gen Z kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa watazamaji, lakini acheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa ni hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.